Kukosekana kwa mfumo madhubuti wa kisheria na kitaasisi wa ubia wa sekta ya umma na sekta binafsi kumechangia baadhi ya makampuni nchini ikiwemo shirika la reli na shirika la ndege Tanzania kuwa na uendeshaji mbovu wa makampuni hayo ya umma. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Hayo yamesema bungeni na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Philip Mamo, wakati akisoma mswada wa sheria ya ubia kati ya serikali na kampuni binafsi wa mwaka 2010, ambapo ameongeza kuwa sheria inayopendekezwa kutungwa itaweka mazingira mazuri katika sekta binafsi kushirikiana na sekta ya umma kwenye uwekezaji wa miradi na huduma za ubia.
Kukosekana kwa mfumo madhubuti wa kisheria na wa kitaasisi kumesababisha baadhi ya mashirika yaliyobinafsishwa kutofanya vizuri katika eneo hili. Mfano wa mashirika hayo mnafahamu, waheshimiwa wabunge, ni shirika la Reli Tanzania, kitengo cha upakuaji na upakiaji wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam, shirika la ndege Tanzania, mamlaka ya maji safi na maji taka ya jiji la Dar es Salaam, shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO, na pia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Akitoa maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala kuhusu mswada huo kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Pindi Chana ameshauri serikali kutoa elimu kwa umma ili kuwawezesha Watanzania kushiriki kikamilifu katika mfumo huo wa kiuchumi na kijamii. Msemaji wa kambi ya upinzani na mbunge wa Mkanyageni Mheshimiwa Mohamed Mnyaa ameshauri serikali kutumia vyema ofisi za ubalozi za Tanzania kuipatia serikali taarifa na rekodi kamili za makampuni ya nje ambayo taifa linatakiwa kuingia nayo katika ubia wa kuendeleza sekta za umma ili kuondokana na hasara zinazoweza kusababishwa na makampuni hayo. Baadhi ya wabunge ambao walichangia mswada huo wamesema licha ya sheria hiyo kuchelewa kuanza kufanya kazi, mswada huo bado na makosa mengi kwa ujumla ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho.
Nikiripoti kutoka katika mkutano wa 20 wa Bunge ambapo kikao hichi leo kimeweza kupitisha muswada wa sheria wa ubia kati ya serikali na kampuni binafsi wa mwaka 2010. Mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Rais Jakaya Kikwete amewaagiza wakuu wa wilaya nchini kuhakikisha wanasimamia ujenzi wa ofisi za wabunge katika majimbo yote ili kuondoa adha ya wabunge hao kukutana na wananchi katika sehemu zisizo rasmi ambazo zinaweza kuleta hisia tofauti katika jamii. Mwandishi wetu Simon Kibendera anaripoti.
Mheshimiwa Kikwete ametoa agizo hilo katika uzinduzi wa ofisi ya mbunge wa jimbo la Urambo Mashariki mkoani Tabora, jimbo la Mheshimiwa Samuel Sitta, mbunge na spika wa bunge la Tanzania, katika uzinduzi uliohudhuriwa na wabunge wa bunge la Tanzania zaidi ya 20 wakiongozwa na Mheshimiwa John Samuel Malecela akiwemo na Amadi Rashidi Mohamed.
Tuwe na ofisi za uhakika za wabunge, si serikali, ni wajibu wetu. Na tulichofanya katika kipindi hiki ni kuitengenezea utaratibu mzuri zaidi. Nimesema nimekuwa mbunge mimi kwa miaka ile 15 ile, hapakuwepo na utaratibu wa uhakika hivi wa mbunge kupata ofisi ya kufanyia kazi. Kwa tumeanza kutoka mwaka 2007, 2008 tumeanza kutenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi. Nadhani mpaka sasa tumetenga fedha za ofisi 75, 40 zimekamilika na 35 ziko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi. Na ni kazi ambayo tutaendelea nayo, tutajitahidi tuongeze pesa zaidi ili kazi ya kujenga ofisi za wabunge tuikamilishe mapema iwezekanavyo.
Kwa upande wake, spika wa bunge Mheshimiwa Samuel Sitta ameipongeza serikali kutenga fedha kwa ajili ya kujenga ofisi ambayo inakidhi hadhi ya spika kwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 170, ambapo baadhi ya wabunge waliohudhuria uzinduzi huo wamewataka wananchi wa jimbo hilo kuhakikisha wasimpoteze mbunge wao katika uchaguzi ujao, wakidai kuwa Mheshimiwa Sitta ni lulu kwa taifa.
Ndugu zangu, hii ni ziara ya Mheshimiwa Rais, ametuzindulia ofisi yenu hapa, ndio tutakuwa tunakutana hapa, na nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano, hususan Waziri Mkuu ndugu yetu Mizengo Peter Pinda, ambaye nilikuwa na mgasigasi kuhusu kugharamia ofisi hii.
Kama mlivyoambiwa, ofisi ya mbunge imegharimiwa kwa shilingi milioni 170. Kwa hiyo sio ofisi ya kawaida ya mbunge. Imetambua kwamba mbunge aliyepo hapa ana ile kofia nyingine.
Lakini natoa indhari, kama hamtamrejesha mheshimiwa spika, mnambie mapema na mie nsirudi bungeni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haki!
Nawaomba sana wana Urambo. Mheshimiwa Spika nimefanya naye kazi, namfahamu sana. Mimi sio mdogo sana, na miaka 60 sasa. Ni mchapakazi, mwadilifu na kwa kweli ni mtu wa viwango kama mlivyoiona ofisi ile ya jimbo.
Aidha, Mheshimiwa Kikwete pamoja na Mama Salma Kikwete wametunukiwa heshima ya uongozi wa Wanyamwezi kwa kuvikwa mgolole na kupewa mkuki na ngao kwa ishara ya kuwachoma wabaya katika uongozi wake na kujikinga na maadui watakao kuwa na nia ya kumfanyia mambo mabaya katika utawala wake. Nikiripoti kutoka wilayani Urambo mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.
Askari polisi wawili waliofanikiwa kuzima jaribio la wizi katika benki ya NMB tawi la Maswa mkoani Shinyanga wamezawadiwa shilingi 600,000 kila mmoja pamoja na vyeti vya ujasiri kwa kitendo hicho cha kishujaa. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspekta Jenerali Saidi Mwema ametunuku fedha na vyeti kwa askari hao PC Abbas na PC Kelvin katika tukio lililoshuhudiwa na umati wa wananchi wa eneo hilo mbele ya mkurugenzi mkuu wa NMB hapa nchini Bwana Ben Christensen. Katika tukio hilo majambazi wapatao 7 wakiwa na silaha na mabomu ya kutupwa kwa mkono walivamia benki ya NMB tawi la Maswa, ambapo askari hao wakiwa lindo walipambana nao na kufanikiwa kukamata mmoja, mwingine kuuawa na silaha aina ya SMG kukamatwa pamoja na bastola na bomu moja.
Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imesema kuanzia Julai 16 mwaka huu, baada ya kumalizika zoezi la usajili, wale wote ambao hawajasajili namba za simu hawataweza kupata huduma ya mawasiliano kupitia simu zao za viganjani na hakuna muda wa usajili utakaoongezwa. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Afisa habari wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Bwana Innocent Mungi amesema kuanzia Julai 16 mwaka huu namba zote za simu lazima zitumike baada ya kusajiliwa, na kuwataka wale wote ambao watanunua namba mpya za simu kuzisajili katika kampuni za simu kabla ya kuanza kuzitumia, ambapo amesisitiza swala la kutosajili namba za simu ni kosa kisheria, huku akiwatoa wasiwasi waliosajili ambao hawajapata mrejesho wa taarifa kuwa wamesajiliwa.
Maana kwamba laini zote za simu kuanzia kesho ni lazima zitumike baada ya kusajiliwa, na kwamba ni lazima wateja wasajili laini zao za simu kabla ya kutumia.
Licha ya mamlaka ya mawasiliano TCRA kuahidi kutoa takwimu za usajili wa namba za simu toka zoezi la usajili lianze Julai 2009 baada ya kupata taarifa za makampuni ya simu za mkononi, ITV imeshuhudia idadi ndogo ya wananchi waliosajili namba zao, wengi wao wakiwa na wasiwasi wa kufungiwa baada ya kukosa mrejesho wa taarifa kama wamesajiliwa umekamilika, huku wengine wakilalamikia usumbufu wa kusajili namba zao za zamani baada ya simu zao kupotea. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika zoezi la usajili wa namba za simu. Kutoka jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Akizungumzia mipango ya mazishi, msemaji wa familia hiyo Bwana Vitus Mwagama amesema marehemu Profesa Mwaikusa anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwake Salasala.
Kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kujitayarisha tu, lakini Jumamosi mchana mazishi yatafanyika nyumbani pake hapa Salasala, nyumbani pake marehemu. Kwa kama kutakuwa na badiliko jingine lolote taelezwa tena baadaye.
Katika msiba wa jirani marehemu John Ngowi aliyekuwa miongoni mwa watu waliouawa, msemaji wa familia hiyo Bwana Humphrey Msela amesema mipango ya mazishi inafanywa na wanategemea kusafirisha mwili wa marehemu kesho mchana kwenda kuzika kijijini kwao Mwika Moshi.
Na maandalizi ya kujitayarisha kwenda kusafirisha mwili wa marehemu kesho kwenda kumzika Mwika Moshi. Na sasa hivi wenzetu wako mochwari kwa ajili ya kufanya postmortem kwa maandalizi ya kesho msafirisha kwa ajili ya mazishi Jumamosi. Ndio. Marehemu ameacha watoto watatu na mjane mmoja.
Hadi wakati huu bado polisi inawasaka waliohusika na mauaji hayo na hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu hatua iliyofikiwa. Kutoka Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.